Kwa niaba ya wachezaji wenzangu nini, morali yetu bado ipo juu, kwa tupo vizuri na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho. Kwa malengo yetu, kwa sababu kila timu ina malengo yake kwenye msimu. Nini sasa kwa malengo yetu kuna kucheza mshindi wa tatu, lakini kwa sababu ndio imetokea, ndio football, ndio ina jinsi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kesho kupambana kwa kuweza kupambania kilichokuwepo mbele yetu. Pia mchezo wa wazi, naamini kwa upande wa mashabiki wao waliona kitu gani ambacho tulichokionyesha siku ya dabi. Kwa kila mtu alipambana, sema ndo bahati isikuwa kwetu. Kwa naamini kwa mchezo wa kesho kuwa tupo tayari na kuna kitu kipya pia ambacho tunaenda tena nini kuonyesha kwa siku ya kesho.
Now got to just take out of the context where we are at. We started week 5 on Thursday. So, we'll take it as part of our preparation to still build what we are building. We have a match then the next week, our first league game. So we're preparing for that. And with the parameter of playing 2 days between, maybe there'll be some changes and we'll get to see some other players. So all in preparation to be ready for the first league match. Yeah, I said it before, every match we play, we play to win. We have a couple of niggles, injuries, so there will be some different players on the pitch. So like I said, every match we play to win, but of course we're now preparing for the first league game, and this will be another opportunity for me to see players in a competitive environment against a very good team. We don't take them lightly, despite the scoreline against Azam. We've analyzed them in detail as we do every match, and it will be a good test for us in preparation for our first league match.
Okay. Tumejipanga kutokana na mazoezi ya kocha na mistake tuliyofanya kwenye mechi iliyopita. I think haitajirudia kwa sababu tunataka kuwaaminisha mashabiki wetu kitu kimoja kwenye mpira kuwa kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini kwa mashindano haya lazima patikane mshindi. So kitu kikubwa hapa mbeleni, mechi ya kesho haitakuwa rahisi. Simba amejeruhiwa, sisi wenyewe tumejeruhiwa, kwa hiyo kesho itakuwa battle. Of course kila mtu anajua Simba ni timu kubwa. Na kwenye timu yetu wachezaji wengi ni wapya ikiwemo mimi pia ni mmoja wapo. Kitu kimoja ni lazima tulearn haraka kwa sababu ligi ya huku ni tofauti na sehemu tulizotoka. So kitu kikubwa ni watu wamelearn kwenye mechi iliyopita. Hii mechi inayofuata lazima tuonyeshe kwamba tume step up.
Na kwanza tuliweza kusafiri vizuri kutoka Zanzibar mpaka tukafika hapa Dar es Salaam kwa kusudi ya third place playoff sisi against Simba. Of course, mnajua tumecheza mechi letu na Azam pale, na two things ningependa kuiongelea very quick as na face Simba kesho. La kwanza tulikuwa katika ile inasema pre-season. Ukiangalia katika pre-season, of course tulicheza mechi 7, hatuku concede bao hata moja kwa hizo mechi ambayo tulicheza. Lakini tulianza competition week ambayo mechi letu ilikuwa na Azam pale. Of course, na think characteristics yetu kama team hiyo tumeshaingia competition week, tulikuwa na ushindani, tunajua nini ambayo tulifanya vizuri, nini ambayo tukufanya vizuri ahead of the game. So kwa football naweza kasema ni choices. Ungeangalia choice ambazo tulifanya kwa game ya Azam, tuko na wachezaji wapya ambao tumewaleta katika team, na vile vile kama kocha nili make strong bold choice. Of course nileta wachezaji wa 6 wapya na kuintegrate na wale watano ambao nilikuwa nao last season. Of course wame learn so quick in terms of what we need to do. So kesho tuna face Simba in a different organization.